Mdau anakuona. Dada Chinga umeamkaje? Mado waibiwa naye anampa salamu kungwi wa taifa MC Chinga. Lakini ana kutoka pande za Nkuhungu anasema yeye anakerwa sana na rafiki yake katembea na mume wake, inamuuma sana, kakerekwa na hilo. Ana kutoka pande za Nkuhungu. Ah, pole Ana jamani da. Huyu anaitwa Neema anasema nishawahi kufanyiwa ukatili na baba mwenye nyumba. Nilikuwa nafanya kazi za ndani, nilivyomwambia mkewe akawa anasema nadanganya, nikaamua kwenda kwa mwenyekiti naye hakufuatilia. Haya, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa unamwambia mtu kile ambacho ni cha kweli alafu tena hataki kukuamini wewe, inakuwaje tena hapo jamani? Haya, Kungwi atakuja kuyaongelea zaidi. Tujue na yeye anasema nini. Pengine kwenye Tamna Chungu pale tutakuja kulidiskasi zaidi kuhusiana na hilo. Asante pia Got Chogi Musauge kutoka pande za Water. Bila shaka subirini bwana, huko kuna kliniki tembezi ambayo inakuja. Mzee Mdaki anasema naomba sheria ichukue mkondo wake kwa huyo muuguzi aliyekuwa ameelewa wakati wa kazi, na sheria imeshachukua mkondo wake kwa sababu mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Lakini pia huyu Chloe kutoka napata vizuri sana kutoka pande za Nkuhungu, Chloe huyo. Huyo anasema jamani, madaktari wajirekebishe. Yaani ukimpeleka mgonjwa yupo hoi, wanajizungusha zungusha kwanza badala ya kumhudumia mgonjwa, hawamjali kabisa. Yeye anaomba madaktari wajirekebishe. Zeina aka Titi. Zeina aka Titi kutoka pande za Ipagala anasema jamani, mbona manesi na madaktari wanatuogopesha? Maana ukifikiria huyalishwi hadi utoe sabuni ya roho, maana hufunguliwi geti ila za mwizi ni 40, na ukiona shida zikuishi basi raha zipo karibuni. Zena huyo, sio mimi. Siwezi Mdundia wa Msingisa Kongwa anasema alikuwa anauliza swali kwa daktari. Jamani, daktari ameshaondoka. Pengine mengine tutayahifadhi kwa Jumamosi, panapo majaliwa wanaweza kuyatolea majibu mazuri. Na asante kwa wote jamani, kuna wengi sana ambao walikuwa na maswali kwa daktari ambao meseji zao pia naziona. Tutayatuma kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba daktari naye anayapitia ili anayekuja Jumamosi basi aweze kupita nazo na kuweza kuzijibia baadhi ya hizi changamoto nyingine ambazo tunaziona huku. Sawa eh? Haya, huyu anasema jamani, Chilia Monga kap kubwa, mama Shombo, Shombo, una swali la kujibu huku, chap chap ingia mjengoni hapa ujibu maswali ya wadau, na ni mara ya tatu hii sasa maswali haya ya wadau Shombo utakuwa uyajibu. Huyu anasema habari zenu wakale wa kisasa, naona hao madokta wa aina hiyo watakuwa na matatizo katika moyo na kisukari kinapanda. Laiti mimi ningekuwa kiongozi ningekuwa nawapiga shoti ya umeme na wao wahisi maumivu ya poje. Faidha kutoka Dodoma. Faidha wewe jamani. Faidha, Faidha, Faidha jamani, kweli shoti kabisa ya umeme. Haya, asante sana pia Laurent kutoka pande za Bahi Road. Asante pia kwa kulikubali kapu kubwa jamani. Kapu ndo kapu bwana. Huyu anasema madaktari sasa hivi wanajiona sana baadhi yao, lakini anasema hao waliofanya kosa hilo wote wanatakiwa wafukuzwe. Kuna yule mmoja kule Bukoba, lakini kuna mwingine huyu ambaye tatizo limetokea kule Tanga. Naye pia ndo hivyo tena kakutwa tilalila. Alexander Mlomo wa Mahoma Makulu anasema huyo afukuzwe kazi ili iwe fundisho tu kwa wengine wenye tabia kama hizo. Sawa, asante pia Juma Magayo Diachi wa Mbande Kongwa. Asante sana pia kwa kufuatilia Cup Kubwa. Huyu anasema haya bwana. Kuhusiana na macho, asanteni jamani kwa wote ambao meseji zenu hazikuweza kufika kwa wakati, lakini zimefika na tutaweza pia kuzituma haya maswali ili yaweze kujibika kwa siku ya Jumamosi. Sisi tunakuja hapa na kitu kingine kipya kabisa kupitia Cup Kubwa.
Undo muda wa lile kapu, sio dogo kubwa kapu. Hapa tamkicheza.
Sasa na wewe pia mpaka sasa ni jitihada gani ambazo umechukua, nini ambacho umeweza kukifanya kuhusiana na swala zima la ulaji wa mbaazi na hata kwenye biashara? Unaweza kutuambia kama umejikita kwenye biashara sasa hivi ya mbaazi au unga wa mbaazi na mambo mengine mengi. Sasa leo tuko na moja ya mamalishi ambao nao pia waliweza kupata mafunzo ya mbaazi, ulaji wa mbaazi. Karibu na usogelee maiki yetu hapo na ujitambulishe watu pia waweze kukujua.
Vaa hizi.
Ni mamalishe pia kutokea wapi?
Hapo sawa.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Roda Webster Mulenga, natokea maeneo ya Mipango.
Roda, karibu sana.
Ndio. Asante.
Anatoka maeneo ya Mipango huyu, shombo la taifa eh? Na kutoka maeneo hayo sasa sisi tunaamini kuna watu tayari wameshaanza kula mbaazi.
Hakika.
Tupo wengi.
Eh?
Tupo wengi.
Hakika.
Mpo wengi?
Yeye mwenyewe muulize sana pika mbaazi. Muulize mwenyewe sana pika mbaazi. Na kwenye chakula chake cha nyumbani sana pika mbaazi.
Eh.
Yuko hapa, muulize atakujibu.
Eh?
Ndio, napika mbaazi.
Si tuna hapa tu. Ya nini sasa tu yuko hapa, muulize mwenyewe.
Napika mbaazi.
Chezee mbaazi.
Familia yangu inakula mbaazi, wateja wangu wanakunywa supu ya mbaazi.
Haya mama.
Hapo sasa.
We. Kweli?
Kuambia mimi.
Kwa hiyo sasa hivi kuna supu ya mbaazi pale.
Supu ya mbaazi mpaka sasa hivi ishaisha.
Eh.
Kwanza na tumetuletea mwego.
Unaipika saa ngapi mpaka saa ngapi?
Inapikwa ile kipindi cha asubuhi kabisa ambapo kunakuwa kuna supu ile ya kawaida ile ya nyama. Kwa hiyo yule mtu anayetaka supu ya mbaazi anaipata.
Kwa hiyo inakuwa ni chaguo la kwako wewe mteja kwamba pale unywe supu ipi, lakini na ya mbaazi ikiwemo.
Ndio.
Ipi inatangulia kuisha?
Supu ya mbaazi watu walikuwa hawaijui, lakini sasa hivi watu wameijua na walikuwa wanashangaa, hivi kumbe kuna kitu kama hiki kwenye mbaazi.
Kwa sasa hivi mashambulizi kama yote.
Alafu nauzia bei ndogo sana, 500 tu kikombe.
Hivi umekuja nayo?
Hapana, kwa sababu saizi imeisha.
Mkwa imeshaisha. Okay.
Kungu, nasikia mambo mipango, watu wanakunywa supu ya mbaazi.
Mi mbazi kwangu mimi nakwambia mimi kwangu mbazi hazipungui.
Na ni nini ambacho kilikusukuma ukasema hata nianze na supu?
Ya mbaazi.
Kulikuwa kuna katika machaguo, afu inategemea na sehemu pale nilipo. Nikaona ya kuwa kulikuwa kuna kongamano, nikaona ya kuwa hapa kwenye hili kongamano kunakuwa kuna watu tofauti tofauti ambao wanakuja kwenye hili kongamano, wengine wanatoka vijijini na hawajui kule waliko ile mbaazi walionayo kama inaweza ikatumika kwenye kitu kama hiki. Kwa hiyo nikaamua nitengeneze hiyo supu ya mbaazi ili waweze kujua kama hata kule kwao wanaweza akawaambia wake zao au wao wenyewe wakatengeneza mbaazi, wakatengeneza supu ya mbaazi.
Okay, na pale ni supu tu ya mbaazi ndio umeanza nayo au kuna bidhaa nyingine ambayo tayari umeshaintroduce kwenye lishe yako pale kutumia mbaazi?
Kwa kutumia mbazi.
Hata mbaazi ile ya mchuzi, lakini mbaazi ya mchuzi haiendi sana Kama supu ya mchuzi
Kama hii supu.
Machalali ya mbaazi upike? Au bwa mbaazi kidogo.
ndizi sio
Yeye anakuambia kwake bwana we supu.
Supu ndo habari ya mjini. Lakini mapishi mengine pia una mpango wa kuyaleta.
Kwa sababu na duka na plan nitengeneze zile biskuti za
Mbaazi
Mbaazi.
mbaazi na keki ya mbaazi.
na kababu.
Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mpishi wa keki, kwa hiyo naweza nikatengeneza keki, yeah.
Oh.
Natengeneza keki ya mbaazi naweka dukani kwangu.
Chinga kafurahi.
Nimefurahi kusikia ni keki, mimi si mama shughuli.
Mtengenezaji wa keki. Ndo ushapata mbaazi sasa. Na siku ile tumeonja ilikuwa tamu kweli.
Na hivi nina shughuli. Tampa kazi ya keki.
Keki ya mbaazi.
Amina, asante.
Ila za mbaazi.
Mama nani vile?
Mama Sabrina.
Mama Sabrina, unaishi wapi?
Mimi naishi Area C.
Area C.
Ila kazi mipango.
Yeah.
Aha.
Ingawa sija akakuita mama mbaazi tu ndugu yangu.
Haina shida.
Mimi naitwa MC Chinga.
Aha. Nimefurahi kujua.
Ndo huyu.
Sawa, tutafanya kazi.
Amina.
Tafanya kazi ya mbaazi.
Wamekutana.
Keki za mbaazi na mama shughuli.
Shughuli yangu nataka keki ya mbaazi.
Mm.
Ije
Shughuli?
Tutaitengeneza.
kitofauti. Hii sherehe yangu.
Mm.
Inayokuja Ije kitofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo jiandae ndugu yangu kutengeneza keki ya mbaazi nzuri.
Sawa.
Mm.
Mimi nataka kufahamu na nyumbani kwake pia.
Mm.
Eliasi
Tuna kazi nyumbani kwake ana vyakula gani?
Serious? Ah, vyakula, vyakula.
Najua ni Eliasi, mahanjumati mezani vipi mbaazi imepiga hodi?
Mm.
Sana sana pale napika nani mbaazi ya mchuzi.
Mm.
Okay.
Nakula na wali.
Mm.
hatari joko ya nazi hiyo.
Ni pako useme kulia nazi Chinga.
Wewe.
Mm.
Ndio mbaazi nazi hatari.
Mm. Sasa Mama Sabrina, kuna wengine wakipika mbaazi wanakuambia kuna uchachu uchachu fulani hivi anasikia, kuna kauchungu.
Kana ka uchungu kwa mbali.
Hebu niambie wewe unadhibiti vipi kale kauchungu?
Ule uchungu ukiweka viungo unapotea.
Mm.
Haupo.
Ukishakuwa umeinani pale, umeshaichemsha, unaunga, unaweka kitunguu, mafuta yako, kitunguu, unaweka nyanya. Utakapokuwa umeiweka ile mbaazi yenyewe, vile vitu vikisha vimeiva, utakapokuwa umeweka mbaazi, utaweka kitunguu swaumu, unaweka jila masala, inakata kabisa vile vitu.
Mm.
Kupika Tanzania bwana we.
Kumbe ni upishi tu.
Na nazi yako.
We. Mahanju matare mezani.
Upishi tu. Hamna uchungu wala nini, tungekula miaka yote.
Mm.
Ila Chinga jamani.
Uchungu katoka.
Mm.
Mbona chungu mnakula?
Si ndio imani zikatwa nyanya chungu.
Ulipoanza tu kupika supu ya mbaazi, wateja walichukuliaje?
Mara ya kwanza.
Mwanzoni pale.
Mm.
Siku kwa ile wiki ya kwanza, unajua ni mpaka nilikuwa naimwaga.
Mm.
Mwitikio ulikuwa sio mkubwa kwa sababu watu walikuwa hawajui. Alafu kwenye hii mbaazi ya mchuzi ndo kama hii, yani ni wachache anataka umwekee. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto.
Lakini hukukata tamaa.
Ikaweje sasa baada hapo?
Baada hapo ndo hivyo sasa, yani inanywewa.
Wakaanza kuzoea taratibu.
Ndio mpaka sasa hivi saa 4 ushafunga mahesabu ya mbaazi.
Imeisha.
Kushinei. Mpaka unatamani kurudi tena jikoni.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba na wewe tayari umeshanufaika sasa, kwa sababu kuweka ile supu tayari na kuingizia kipato.
Okay.
Sana.
Sasa Zania, kunajua kwenye wengi walisema sana kuhusu mahitaji ya hizi mbaazi zenyewe. Wewe unazipataje?
Mm.
Nazifuata hapa Majengo, sokoni.
Sokoni Majengo zipo mbaazi.
Mm.
Sasa mbona tunasema shida kupatikana baba?
Shida wapi?
Mm.
Nini?
Si waseme kama labda unaona shida kuna sokoni.
Eh,
Sokoni zipo, sio nyingi lakini zipo.
Zipo zinapatikana.
zipo. Mhm. Na hapo sasa kwenye kupika supu, maana kuna mtu utakuta paka shaguswa kwamba kama
Unatamani akaanze.
Ila aelewi.
mwenzangu ameanza na anaweza, kwa nini mimi nishindwe?
Kwani ashindwe?
Kwa hapo kwenye kupika sasa, mahitaji ni yapi kwenye kuipika hiyo supu iweze kunyweka kama ya kwako?
Unaichukua ile mbaazi, unaimenya au kama ni kavu unaichemsha. Kisha kuwa umeichemsha.
Kwa hiyo kuna supu ya mbazi kavu na supu ya mbazi mbichi.
Mimi naweza nikatengeneza, nikipata mbichi pia natengeneza. Si issue ni kuibrendi, kuisaga.
Aha. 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 Aha.
Unaichemsha. Kisha kuwa umeichemsha, wakati huo unaichemsha, ikishakuwa imeanza kuiva, ninavyofanya mimi sasa.
Ndio.
Natia viungo vyangu sasa, natia ili kuondoa na ile uchungu, alafu iwe na testi nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Natia carrot, natia hoho, natia hiyo jila masala.
Mm. Mm.